Vitendo anavyovifanya sasa hivi ni kuwatishia baadhi ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na viongozi wake, kuwabambikiza kesi ambazo kwa namna moja au nyingine zinaweza zisiwe na dhamana kwa lengo la kuwatisha, Na tukio moja ambalo limetokea hivi karibuni linamuhusu mwanachama wetu Bahati Lubisha ambaye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ya Nkasi, jimbo la Nkasi Kaskazini, mwenyeji na mkazi wa kijiji cha Kabwe. Hivi majuzi alikamatwa na jeshi la polisi akawekwa lock up. Baada ya kuwekwa lock up akiwa anatuhumiwa kuwa na mbao ambazo amezipata katika utaratibu usio kuwa sahihi. Lakini baada ya Peter Ambrose Lijuakali wakishirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nkasi kupata taarifa hizo na kugundua kwamba huyu tuhumiwa ni mwanachama wa Chadema, wakaenda kuwaita ndugu zake, ndugu wa mtuhumiwa, wakafanya kikao kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akiwatisha ndugu wa mtuhumiwa Bwana Bahati Lubisha kwamba waende Kabwe, na kwa sababu wanatambua kwamba Kabwe ni ngome ya Chadema miaka yote, waende Kabwe watafute wanachadema wasiopungua 70, halafu walete orodha yao, na wakishaleta orodha yao miongoni mwao, kwa maana ya kwamba familia nzima ya Bwana Bahati Lubisha waweze kujiorodhesha pamoja na wanachama wengine, ili walete orodha kwa mkuu wa wilaya, na baada ya orodha hiyo basi ndugu yao ndipo anapoweza kuachiwa huru. Vinginevyo wakikataa watampa kesi ya uhujumu uchumi. Mkuu wa wilaya anayatamka hayo, anafanya kikao hicho na wanandugu wa Bwana Bahati Lubisha. Hizo taarifa tumezipata kutoka kwa mtuhumiwa mwenyewe na tumezipata kutoka kwa baadhi ya ndugu waliohudhuria kikao hicho. Na uthibitisho, ndugu waandishi wa habari, wa jambo hilo, hivi tunavyoongea na ninyi hapa, jana huyu mwanachama wetu aliwekewa dhamana polisi, aliwekewa dhamana asubuhi jana tarehe 18 amewekewa dhamana asubuhi, lakini baadaye akaitwa tena akarudishwa lock up. Kwa hiyo akalala lock up. Asubuhi ya leo gari la CCM wakiongozwa na mkuu wa wilaya Peter Ambrose Lijuakali wameenda wamemchukua yule mtuhumiwa pale polisi kituo cha Namanyere, wamemchukua wameenda naye Kabwe kwa lengo la kufanya mkutano wa hadhara na kuwaita ndugu zake wote na baadhi ya wanachama wa Chadema ambao wamelazimishwa na kutishiwa waweze kurudisha kadi za Chadema na kukabidhiwa kadi za CCM. Sasa kitendo hiki ni kitendo haramu na ni ubakaji wa demokrasia. Kwa hiyo tunamtaka Peter Ambrose Lijuakali, mkuu wa wilaya ya Nkasi, kuacha mara moja vitendo vya aina hii.
Labda nizungumze mwenyekiti, Niweke taarifa sahihi kwa umma kwamba mimi kama mbunge wa kuchaguliwa kwenye jimbo la Nkasi Kaskazini nimeshazungumza changamoto za Peter Ambrose Lijualikali kama DC wa Nkasi kwamba huyu aendani na falsafa za Mheshimiwa Rais ambao ndio mamlaka ya uteuzi wake. Nimesema jambo hili bungeni, nimemfuata waziri mkuu kuzungumza naye, nimezungumza mara ya pili tena bungeni. Imefikia mahali kwa sababu alikuwa anaweza kuzuia shughuli mbalimbali za maendeleo ambazo anaamini mbunge atakapokwenda kuzungumza na wananchi kwake atapata advantage. Kwa sasa ameenda kugusa wananchi. Nina neno moja kwa sababu mwenyekiti wa mkoa ameshasema. Nikiwa kama mwakilishi wa jimbo hili wa kuchaguliwa kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, naomba nimkumbushe tena Mheshimiwa Rais, yawezekana vyombo alivyovipa mamlaka ya kumpa taarifa hawampi taarifa sahihi kuhusu Peter Ambrose Lijualikali. Yanayoendelea Nkasi sasa hivi, kama vyombo vya dola visipochukua hatua, wananchi tukichukua hatua yatatokea machafuko. Hatutaki mambo yaliyojitokeza, mambo ya nyuma huko yaliyotokea Hai yajitokeze jimbo la Nkasi Kaskazini. Nimerudia hili jambo mara kadhaa. Tunaomba Mheshimiwa Rais na ambaye ndio mamlaka yake ya uteuzi, Peter Ambrose Lijualikali, mambo anayoyafanya Nkasi hana tofauti na Kibaka. Hatua zichukuliwe kabla machafuko makubwa hajatokea kwenye jimbo langu. Nikiwa kama mzaliwa wa Nkasi, nikiwa kama mkazi wa Nkasi, siko tayari wananchi wangu kuendelea kunyanyaswa na kutishwa kwenye ardhi yao. Naamini Mheshimiwa Rais ana falsafa yake. Sasa hatutaki kukubali kama anavyozungumza yeye kwamba haya anayoyafanya yana baraka ya Mheshimiwa Rais. Tutakataa mambo haya hayana baraka endapo kama mamlaka hii itafanya uchunguzi na ikigundua mambo haya yanayofanyika ni kinyume na falsafa za Mheshimiwa Rais, achukuliwe hatua. Zisipochukuliwa hatua, wananchi wenyewe tutachukua hatua. Kwa sasa bado tunaruhusu kwamba vyombo vilivyopo vichukue hatua kabla hali haijawa mbaya. Kama wananchi wana makosa, Lijualikali sio sehemu ya mahakama. Waache mahakama ifanye kazi yake. Mtuhumiwa amekamatwa, apelekwe mahakamani na sheria zichukue mkondo wake. Asanteni sana. Hatua za kwanza ni hatua za kisheria, lakini hatua ya pili ni ambayo tunaifanya leo ya kufikisha ujumbe kwa mamlaka zinazohusika juu ya mwenendo wa Peter Ambrose Lijualikali. Hatua ya tatu nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, kwa sababu hatua zinazotakiwa kufuata za kawaida nitakuwa nimezifanya. Hatua itakayofuata ni ya nguvu ya umma. Tutamuondoa Peter Ambrose Lijualikali ofisini kwa sababu sio ofisi yake. Ile ofisi wameshakaa kwa wilaya wengi sana. Nkasi tuliendelea kuwa na amani. Tumeletewa mtu wa aina hii ambaye sasa anaenda kuwagawanya wana Nkasi. Kwa sababu leo itafikia mahali Chadema kimuona CCM anamuona ni adui. Tutaacha kuzikana, tutaacha kufarijiana kwenye mambo ya undugu ambao sio utamaduni wetu. Sasa mimi kama mwakilishi kazi yangu ni kuunganisha watu. Siwezi kuruhusu mtu kama Peter Ambrose Lijualikali kuja kuigawa Nkasi, kuirudisha kwenye amani yake itachukua muda mrefu sana na itaathiri watu wengi. Nitaunganisha nguvu ya umma kama nilivyo mwakilishi kwenda ofisini, kama anafaa sana umpeleke wilaya zingine. Tunahitaji mtu ambaye atakuja kuiunganisha Nkasi na sio kuigawa Nkasi.